Kikubwa zaidi, tusikae sana kwa upande wa watoto wa kike, tusiwasahau watoto wa kiume, wana changamoto kubwa sana. Wazazi tupunguze ukali kwa watoto, tuwafanye wawe marafiki. Mfundishe mtoto kujitambua, ajue yeye ni nani, yeye anatakiwa kuwa nani. Tuishi kwenye ndoto za mtoto wako, ujue mwanao anataka kuwa nani. Usimpeleke tu mtoto shule si anasoma, lazima ujue mwanao anataka kuwa nani. Usimame naye kwenye kila kitu. Mtoto ana changamoto yoyote, inabidi uwe naye karibu, ujue unaitatuaje. Mara nyingi mtoto akiharibika ni mtoto wa mama, sio wa baba. Na baba ana uwezo pia wa kutoka hata ndani ya ndoa kwenda kuoa mwanamke mwingine na kukuacha akasema, watoto wake anawalea vibaya, laana zile msiwezi kukaa nazo ndani. Ni kweli eh? Kwa hiyo inabidi tukae na watoto vizuri, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtoto anajifunza na kukifanya kama tabia mbaya. Akishaiona lazima akaifanyie vitendo. Anaifanya kwa vitendo. Yaani ameona lazima akajaribu. Na anajaribu wapi? Anajaribu kwa watoto wenzie anaocheza nao. Yaani anaijaribu hapo hapo nyumbani, mazingira hayo hayo. Kama kutakuwa hamna mtu ambaye anaangalia, ina maana mtoto anapotea na anaharibika tena akiwa mdogo. Bwana mama, mtoto amekutwa nyuma ya nyumba anavuta sigara. Mwache atajijua mwenyewe. Sio sawa. Lazima ufuatilie ni kweli na kwa nini anafanya hivyo. Wewe niliona kwenye movie, kwa nini anakaa anaangalia movie ambazo hazina maudhui mazuri? Kwa hiyo tunatakiwa tukae nao sana na tuangalie. Lazima mtoto afundishwe kukataa, sitaki. Hata kama anatishiwa, lazima mtoto afundishwe jinsi ya kujitetea. Anko ameniambia usiseme. Kwa nini ameambiwa asiseme? Amefanyiwa kitu na anko wake. Kwa nini anko kasema nisiseme? Mama, mbona anko amefanya hivi afu amesema nisiseme? Alafu wewe usitetee kwa sababu yule ni kaka yako. Lazima uchunguze, ujue, je, kaka alimfanyia nini mtoto mpaka anasema asiseme. Tusikae tukafumbia macho kwa sababu eti ni ndugu zetu, ataenda jela, atapotea. Kumbuka pia na wewe unampoteza mwanao. Na mwanao akitoka nje akichekwa, umechekwa wewe. Utashindwa kwenda kwenye mikutano kama hivi kuonana na wanawake wenzio kwa sababu ya mtoto wako ana tabia mbovu mtaani. Na anapokuwa na tabia mbovu ukamfukuza nyumbani, kule nje ndo anaenda kuharibika zaidi. Sijui tunaelewana. Nje anaenda kuharibika zaidi, ndani ameondoka kwa tabia mbovu, lakini nje ataenda atajifunza na kunywa na pombe, ataenda kujifunza na kuvuta na bangi, atafanya kila kitu ili mradi tu aweze kuendana na watu ambao wamekutana nao nje. Na wewe nyumbani mtoto ulimfundisha kwa maadili mazuri. Kwa hiyo tabia moja itamfanya mtoto ataenda kujifunza tabia nyingi za nje. Sisi tuko pamoja. Tufundishe pia watoto wetu kusali. Kikubwa sana, mfundishe mtoto awe na hofu ya Mungu. Kuna vitu unajua mzazi mwenyewe huwezi bila kumshirikisha Mungu. Kiukweli mimi ningekuwa sijui hata kusali, sijui hata kama leo ningekuwa hapa. Kwetu mimi kwa masuala ya kusali tu walikuwa wako vizuri. Sijui hata ni shetani gani alipita mimi nikakengeuka nikawa huko. Sijui. Yaani sielewi hadi leo ukiniambia ilikuwaje siwezi kujua. Lakini ninachomshukuru Mungu, nilipata muda mwenyewe nikatubu, nikasali usiku wa manane, saa 8 za usiku mwenyewe nikasali kwa dhati kabisa, nikasali. Yaani mimi naweza nikasema katika watu waliomuona Mungu mimi nimemuona. Yaani nimemuona hivi usiku wa manane nimesali mwenyewe, nikatubu kwa Mungu wangu, nikasema hiki kitu nimechoka sasa. Hebu nipe wakati mwingine nikutumikie Mungu. Na Mungu alinipa hiyo nafasi na mpaka leo niko hapa. Sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa. Yaani msichukulie poa, sio rahisi. Yaani mtoto akishaingia huko kwenye mataifa kumrudisha hata uhubiri vipi. Mimi Lilian Mwasha alikuwa akihubiri na muangalia anasema mama anapoteza muda. Yaani mtu anaweza akakuambia kitu. Kwa nini unafanya hivi? Sijui nini unaona huyu vipi huyu? Mbona ananizingua? Lakini kuna muda ukifika mwenyewe unaona hapana. Umri unaenda, umepoteza muda mwingi, hamna cha maana unachokipata. Yaani hamna faida yoyote zaidi ya kujiaibisha, kujifedhehesha, kufedhehesha wazazi, kufedhehesha jamii yako, watu waliokuzunguka. Yaani ni vitu ambavyo havifai kiukweli. Na ukimuona mtoto wa hivyo usimnyoshe kidole, kwa sababu kidole kimoja unachonyosha vingine vinageuka kwako. Na unapomnyoshea kidole anajua kabisa yule mama anipendi. Ukimwongelea vibaya na anajua yule mama anipendi. Akipita naye anakuangalia vibaya. Kwani tukiangaliana vibaya kuna shida gani, wewe unanilisha? Lakini ukimuita kwa upole ukamwambia bwana, Mwanangu, hicho na hicho unachofanya sio vizuri, hebu tulia, nini shida yako? Unajua kuna watoto wengine wako huko hawapendi, wanafanya kwa sababu wengine hawana kipato, wanadanganywa, njoo huku utapata. Lakini mtu ukimuita na ukaamua kumsaidia, wapo wanaobadilika. Wapo wanaobadilika kabisa. Na wanakuwa kabisa shuhuda, yani wewe mwenyewe utajivunia yule mtoto nilimsaidia na kweli sasa hivi amebadilika, amekuwa kijana mzuri. Wapo wanaobadilika. Kwa hiyo tusikae tukacheka watoto wa wengine. Tuwaweke watoto karibu, tuwafundishe nini kinatakiwa kufanyika, tuwapeleke wawe karibu na makanisa. Na ni kweli kanisani kuna watu wanaharibu watoto wa watu, misikitini kuna watu wanaharibu watoto wa watu, lakini sio wote. Wapo ambao wanaaminika, unaweza kumkabidhi mtoto wako, Anarudi likizo, unamkabidhi, jamani, mtoto huyu awe anakuja kila Jumapili kanisani au Jumamosi, anafundishwa kumjua Mungu. Mtoto akishamjua Mungu, kukengeuka pia inakuwa ni vigumu. Hata kitaka kukanyaga huko anasema kuna Mungu. Kuna Mungu. Mtoto anakuwa anaogopa. Kwa hiyo tukae na watoto vizuri, tusiangalie huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii. Kuna wazazi pia wana ubaguzi nyumbani. Huyu ana akili sana ndo rafiki yake. Huyu ana, unajua jinsi ya kumsaidia, kumtafutia hata mwalimu wa ziada amfundishe nyumbani, lakini utamtenga tu kwa sababu yeye hana akili. Ataipataje akili? Lazima utafute njia ya ziada ili afundishwe awe na akili. Ndio hivyo hata kwa mtoto mwenye tabia mbaya, huwezi kumtupa mtoto, umemzaa mwenyewe. Mungu anakusudi mpaka umemweka mtoto tumboni miezi 9. Hawezi kukushinda. Kama uliweza kumbeba mwanao miezi 9, umemtoa duniani, hawezi kukushinda hata kidogo. Mimi nina imani kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Kama imewezekana kwangu na kwa kila mtu kinawezekana. Nimependa kushukuru sana kwa jioni hii. Nadhani imekuwa ni ushuhuda mzuri ambao kila mtu atatoka ataenda kuufanyia kazi. Asante sana Dokta, Mungu akubariki sana.